Vipi?
Poa, shwari
Shwari, naona una furaha, shamra shamra zinaendelea.
na ndimu.
Na ndimu juu.
Unajua kwa wazee wenzangu, kwa sisi tulooa, ukitoka kupiga mechi ya uhakika usiku, asubuhi lazima ushushie na supu nzito. Ndicho ambacho kinafanyika hapa Jangwani. Tunajiandaa kwa ajili ya supu baada ya kumkanda Kolo. Yaani jana tumemchezea sana goli moja, wanasema oh, Yanga ameshuka kiwango, lakini ndo ushaharibiwa masomo. Yaani kama mwanafunzi una mimba tayari unasema kabahatisha bwana, lakini tayari ndo shule uendi tena, ushajidunga tena. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ni mwendelezo wa vitu vizuri na tutawafunga, yani tutawafunga mpaka siku Simba akimsajili labda Messi na Ronaldo ndo tutaacha.
Unaona kuna namna mabango yarudi tena kwa goli hili mlolipata siku jana?
Goli moja. Tunasubiria raundi ya pili tuziunganishe, lakini pia bango kwa sababu zilikuwa 7, kwa sasa hivi imeongezeka tunaweka 8 8 2.
Subiri raundi ya pili. Tunaendelea kuhesabu.
Bango muhimu. Na tena umemwona Ally Kamwe kaja, mimi nimwambie yani mabango ni muhimu, goli 8. Raundi ya pili tukimtandika nyingine tunaziunganisha. Yani tunaziunganisha kwa sababu hizi 8 ni mfululizo. Mechi ya 4 Simba anapoteza. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo zuri na tumefarijika na tutaendelea kufarijika, si kwetu furaha. Ukiwa na roho mbaya utaona kama tunalinga.
Huoni kama dabi inapoteza mvuto sasa kwa mara ya 4 mfululizo mnawafunga watani?
Na tunataka ipoteze mvuto ili tumtafute mpinzani mwingine. Pengine labda dabi itakuwa labda Yanga na Mamelodi, dabi itakuwa labda sasa tutoke dabi za ndani ya nchi iende nje ya nchi, yani kwamba East Africa tunachagua labda na West Africa inapigwa dabi, labda South Africa na East Africa. Kule South Africa tunamtaka Mamelodi, huku kwetu tunamtaka labda Yanga, ndio itakuwa dabi kwa sababu mechi ya kwanza imeisha kwa sare ya buyu buyu zile, nafikiri mechi ya Mamelodi ambazo zimepita. Kwa hiyo tunataka ipoteze radha, kwa sababu si wabovu. Ukiwa mbovu radha inapotea.
Watani wanalalamika lakini.
Yaani ukitumika sana radha inapotea. Iko hivyo duniani kote, wenye dimbi watanielewa. Ukitumika sana radha inapotea. Kwa hiyo tunatafuta kitu kipya.
Watani wanalalamika siku ya jana Kayoko kawaua, yani kawabeba sana. Hata penalti zao zile wamenyimwa za kina Kibu Dennis.
Penalti ngapi?
Mbili.
Sasa unajua mashabiki wa Simba sio wanatuchanganya. Msimu ulivyoanza alisema huu ndo msimu wao, wamesajili vijana, tutakimbizana nao. Tulipofunga goli moja akasema ona timu imekuja. Mechi ya Coast ni kama upepo umeanza kubadilika. Wakaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, mara kipa gani yule aoni mbali, mara kipa atafutiwe miwani, si nini, maneno akawa ni mengi. Mechi ya jana anaenda kwa Kayoko. Sasa ndio kwanza mechi ya 6 sijui kwao, si ya 7. Hivi tukifika Krismasi lawama zitakuwaje?
Unaona ile kauli ya alitangaza Ally Kamwe kwamba mechi 5 mfululizo watapoteza inaendelea?
Inaendelea kwa sababu si wabovu. Unajua hamna kitu kizuri kama kumbetia kipofu kwa sababu haoni. Yaani una bana kipofu ule mfereji ataanguka. Na kweli akaanguka. Jambo ambalo lipo, yani sio uchawi. Alichokisema Ally Kamwe ni muendelezo. Simba mbovu. Yaani atajitafuta atajipata, kuna miaka 3 mbeleni. Kwa hiyo wenyewe kusubiria hawezi, na sisi tunataka hapa hapa. Lungu ya kichwa wamevurugika, wanafukuza tena kikosi chote, wanaweka kikosi kingine, bado hawajajichanganya vizuri, lungu jingine. Yaani hivyo hivyo, lungu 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 mpaka 2030.
Ubovu wa klabu ya Simba uko wapi katika kikosi chao?
Hawana ubovu in such, lakini ni kwamba wanahitaji utulivu. Unajua ni wana timu mpya, wana muunganiko mpya. Kuamua kuanza moja sio ujinga, ila wenyewe ubovu wao ni kutokuridhia timu yao ilivyo. Unajua sisi Yanga ilifika muda ile miaka 4 tuliona, tuliinua mikono juu, jamani sasa inatosha, tuanze moja. Tukaanza ule mwaka wa kwanza engineer ambaye bado hajakuwa rais, tukafeli. Mwaka wa pili umeona akaleta watu, akasajili watu, wachezaji ambao ni wakomavu. Usichukue hawa kindergarten hawa Sunday school, ni kama so wazee, yani wakomavu kwenye mpira.
Chukua wazee na wao.
Kuna wachezaji wakomavu. Real Madrid inachukua inanyanyasa sana katika michuano mikubwa ya UEFA kwa sababu wana wachezaji wakomavu ambao wanaongezeka na wachezaji wengine ambao ni chipukizi. Yanga tuna wachezaji chipukizi wakina Mzize, wakina Nkane, lakini wachezaji wakomavu, mtu kama Aucho, mtu kama Chama, mtu kama Azizi, si Pacome, ni wachezaji ambao wamecheza kwenye mechi kubwa ambazo zina pressure, wanajua. Mtu kama Diarra, umeona jana saves ambazo zimefanyika 1v1 mpaka Buffon, kipa zamani wa Juventus na Italia, amependa, ame insta story pale. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajua nini ambacho kinaenda kutokea. Sasa wao Kamara ni kwanza ana makipa sita. Hali ya kutokujiamini ndio ubovu wenyewe. Kama unaenda na Aishi Manula ambaye amekufanyia vitu vingi, mkubalie, nenda naye. Kama umekuja kwa Kamara, sasa hivi Kamara amekuwa maneno mengi, kuna kiongozi wao jana amemsema vibaya.
Amesema kwamba kama kuna namna Kamara amenunuliwa magoli, ametamka.
Na sisi tunataka hivyo hivyo, ili alete mchezaji mwingine, wakija wamtafute mchawi tena. Kwa sababu wamemuondoa Inonga si na nani, wamesema tumewanunua kina Chama. Haya, Chama jana umeona kaja akapiga faulo, wamefungwa. Wanasema wamenunuliwa. Huo ndio ubovu wenyewe. Kuwa na kiongozi smart. Lazima uwe na kiongozi smart ambaye anaamini kwenye mipango. Sasa kama kila siku itakuwa ni hivyo, basi sisi hatuna na tumetulia.
Unahisi kwa nini klabu kubwa kama hizi mbili zikicheza maneno ya kwamba timu imenunuliwa inakuwa inatokea? Tumeona hata kwa Aishi Manula baada ya kufungwa yale magoli 5 wakatangaza kwamba Aishi Manula si kanunuliwa, na jana kwa Kamara imekuwa kama hivyo, amesema kwamba kwa nini baada ya mpira kutoka nje akaurudisha ndani. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi. Unahisi kwa nini inakuwa kauli kama hizo kwamba timu imenunuliwa zinakuwepo?
Yaani unajua mechi kubwa zilivyo zinamtafuta mchawi nani? Si tu kwenye dabi nyingi zinamtafuta mchawi nani? Sio kama unanielewa. Sasa sisi tuliondoka. Unajua hata sisi, nikwambie, nikupe siri. Sisi Yanga tulipoteza ubingwa kipindi kile miaka 4 kwa sababu tulikuwa tuna akili kama za kwao. Akili za kuku. Unamfukuza hapa anafika pale anarudi tena. Sisi ilikuwa tukifungwa tunaendaga vizuri na Mwinyi Zahera, tukifungwaga tu na Simba tunavurugika. Mchawi nani? Wazee wametuhujumu, si mchezaji fulani hafai, wenzetu wanapiga hatua. Sasa limeenda limewarudia. Dabi yoyote makosa ni ya kawaida. Mbona kwenye game ya haya hivi Kamara angefanya makosa haya kama alivyofanya kwenye game ya Coast ingekwaje? Mbona makosa tu ya kibinadamu ya kawaida? Kwa sababu mechi ya Coast kafanya makosa yale yale, kaondoka watu wamepiga ndefu. Hii kipa alikuwa anajaribu kuzuia. Yuko kwenye lango lake, karuka, ameenda, mpira umerudi ndani. Sasa unamlaumu nani tena hapa?
Unamwona Fadlu kutofika Disemba akiwa na Simba?
So Disemba. Disemba mbona mbali? Yaani yule akijitahidi sana, amkute Yesu amezaliwa Christmas. Yaani hapo kajitahidi kweli, tule naye. Maki ana Christmas ya, ana sikukuu yote. Ana Idi, ana Christmas. Kwa hiyo kuna mechi zinakuja hapo. Mwezi wa 12. Akifika mwezi wa 12 akatoe shukrani, si Mkristo, akatoe shukrani kanisani. Yaani akifika Disemba Yesu kazaliwa Christmas na kocha wa Simba yupo, akatoe shukrani. Kwa sababu Simba wanachokifanya, viongozi wanatafuta mbuzi wa kafara. Mashabiki wanaona kufukuzwa kwa kocha ni jambo zuri. Hasira zao zinapoa.